Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Tarime mkoani Mara kimetuma salamu kwa viongozi wa serikali kujiandaa kisaikolojia kuingia katika marudio ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Turwa baada ya diwani wake kujiuzuru na kutimukia CCM. Salamu hizo zimetolewa na mwenyekiti wa Chadema wilayani humo Lucas Ngoto wakati wa mkutano wa mbunge wa Tarime mjini uliofanyika kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi pamoja na kupokea maoni yao na kutoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo jimboni humo.
Kama chama tuko imara kuliko wanavyofikiria. Tunalitaka jeshi la polisi na tunawaomba na kuwataka wafuatao wajiandae kisaikolojia. Tunajua tunazo taarifa ya kwamba iko agizo ambalo limetolewa kwa hao wafuatao: mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na viongozi wengine wa polisi, kwamba CCM isipotangazwa katika jimbo au kata, mkuu wa wilaya aliyoko hapo, mkurugenzi aliyoko hapo aache kazi. Tunawashauri sasa, mimi naomba niwashauri, naomba nimshauri mkuu wa wilaya ya Tarime, naomba nimshauri mkurugenzi wa halmashauri ya mji, watafute kazi zingine za kufanya, kwa sababu Turwa hawataweza kuichukua.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime Hamisi Nywasi ameahidi kusimamia shilingi milioni 500 zilizotolewa na serikali kuchimba visima 23 ambavyo vitaunganishwa kwenye bomba na kupunguza shida ya maji iliyopo katika mji wa Tarime.
Na nawaahidi chini ya halmashauri ya mji tutasimamia fedha zenu, visima vitachimbwa na mtaviona. Sawa jamani? Visima 23 tukivigawa kwenye kata zetu, kata 8. Kuna baadhi ya kata kijiografia wanaweza pata vitatu, wengine viwili viwili. Sawa jamani?
Kuhusu mradi wa densification, usambazaji wa umeme unaendelea maeneo ya Gamasara, Mkende, Mkende Sengesa, Rebu pamoja na Mogabiri. Lakini kwa REA 3 round 1 umeme unasambazwa mtaa wa Biambwi, umeme unasambazwa Mtulu, umeme unasambazwa Romoli, lakini pia na umeme umekwenda mpaka Nyandoto.
Kwa upande wake, Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini, amesema katika kipindi chake ameazimia kupata shule tatu za sekondari za juu, moja ikiwa ni kwa ajili ya wasichana, huku akimshangaa Rais Magufuli kukataza michango shuleni.
Shule zetu hazina walimu wa sayansi. Walimu wa sayansi wanafundisha kwa kujitolea na wanalipwa na wazazi. Sasa juzi nikaona ndugu yangu Rais Magufuli anasema ni onyo kwa mkuu wa shule kuchangisha fedha hata za walimu wa ziada, wale wanaojitolea, wakati serikali mpaka sasa hivi haijaweza kuajiri walimu wa kutosha wa sayansi. Juzi nilipita Lebu nikakuta mwalimu wa sayansi ni mmoja na wawili wa kujitolea. Leo tukiwaondoa watoto wetu wanaosoma Lebu, ina maana wote watasoma masomo ya arts. Tunakubali hiyo hali? Wangapi wanakubali kama tusome arts tu? Na watu wakisoma arts tu, hiyo serikali ya viwanda, serikali ya Tanzania kwamba ni serikali ya viwanda, wakina nani wanaenda kufanya kazi pale?